Mtazamaji wa runinga ya Grace Power TV, hata hivyo vile tuweza kufika maeneo haya ambayo tunaweza kufahamishwa baadhi ya wenyeji wameweza kuathirika. Kama mnavyoona, daraja imeweza kubomoka kutokana na hali ya anga ama mvua. Unaitwa nani na wewe kama mkazi wako umeweza kuathirika vipi?
Mimi naitwa Emily Akiri Odero, natoka eneo ya huku. Hii mvua imetuletea hasara kubwa. Watoto wetu wengi wao wanatoka hii ng'ambo wakija shuleni. Sasa kwa sasa tumepoteza vitu mingi, watoto watapata nafasi ya kukuja Monday shule kwa vile daraja imebomoka, na hao ndio tunawahitaji sana ili maisha yao iendelee, kesho wakuwe watu wa maana duniani.
Kwa serikali unaweza iambia nini kuhusiana na janga hili?
Kwa serikali naomba wasaidie, watujengee barabara ili watoto wetu wasiteseke kila mara wakija shuleni, na hao watoto hapa wazazi wao wanategemea ile ng'ambo ili wapate mapeni. Kwa hivyo tumepata shida sana, hakuna vile watapata mavazi, hata masomo yao itakuwa na shida kwa sababu begi lao zimeendwa na maji, vitu zao zimeharibika sana.
Na kwa sasa kuna baadhi ya watu wameweza kuathirika labda kiafya ama labda kuweza kuangamia.
Kwa sasa tujajua, lakini wale wakongwe ndio naona wengine wanasikia baridi, si wameingiwa na nimonia ama nini ama ni stress tu, kwa sababu hawajui kesho itakuwa vipi na bado mvua ipo. Ndio.
Naam, shukrani kwa wakati wako.
Asante mno.
Kwa majina mimi naitwa Jonathan Atira, mimi ni makanika. Hii daraja inanisaidia kwa makasino wangu kutoka ng'ambo hii kuja pande hii. Kwa saa hii sasa siwezi. Hata mimi mwenyewe mtoto wangu anasoma obi tuko, haiwezi enda. Naomba serikali kama itawezekana itusaidie. Juu sasa saa hii hatujui mahali tena. Mpaka nguo zinaweka juu ya mabati nyama.
Tumeweza kuona kuna baadhi ya nyumba zimeweza kuathirika maeneo yale mengine.
Yeah.
Unaweza kuwa unajua idadi ya nyumba ambazo zimeweza kuathirika?
Huwezi jua kwa sababu ni mingi. Nyumba ni mingi ambazo zimeenda, na kwa saa hii wenzetu hata hatujui mahali wako wengine. Hatujua mahali wako saa hii, ndio tunajaribu kuulizana hata kwa simu, simu hazipatikani. Nimesoma kila kitu hapa. Kwa hivyo sisi ni kuomba Mungu na serikali.
Na kuna baadhi ya watu wenye wameweza kupoteza maisha yao kutokana na janga hili.
Kwa saa hii hatuna habari na tujasikia yoyote ambaye ameaga ama mtoto kuaga bado, lakini tunaomba tu serikali ikuje itusaidie hapa kijijini.
Shukrani.
Nashukuru.
Kwa majina naitwa Brighton Okoth. Mimi ni mwendeshaji wa bodaboda ya Matopeni, na hii daraja haswa venye naiona hivi imetuathiri sisi kama wanabodaboda na hata watu wengine ambao wanaishi pia hapa karibu na hii mto wetu. Hii daraja hii inatusaidia katika kuvuka ile ng'ambo ingine, kupeleka wateja wetu, na pia hata watoto pia inawasaidia katika kwenda shule, kwa sababu wakati mwingine wanatumia hii barabara kuvuka ile ng'ambo wakienda shuleni, na pia hata wafanyikazi wengine wa jua kali pia wanapitia asubuhi wakielekea maeneo hayo kufanya kazi, lakini pia wakirudi wanatumia barabara tu hii moja tu. Na sasa tumeona kama venye jana mvua imenyesha imetuathiri, unaona daraja imebomoka mpaka imefika kiwango yenye mtu hata hawezi karibia kupita. Shukrani.
Kwa hivyo hili tukio la hii mto kubomoka limeathiri watu wengi sana.
Naam, imewaathiri watu wengi haswa tukianza na watoto wa shule, imewaathiri. Hii ndio njia haswa yenye wanatumia, na hata tukirudi pia kwa watu wa jua kali wanavuka wakienda ng'ambo ile kutafuta mahitaji yao ya kila siku, na pia sisi wanabodaboda pia tunaitumia tukivuka huko. Kwa hiyo unaona sasa hii kama venye imebomoka hivi, itabidi sasa tunakuwa tunazunguka ile ng'ambo ingine, na it's almost 4 to 5 kilometers.
Na kwa serikali ungependa waweze kufanya nini kutokana na daraja hili?
Serikali afanye tu namna venye wanaweza tusaidia. Kwa hii daraja imekuwa ikitusaidia sana, na hata pia wakazi wa hapa karibu, ndio sikai hapa karibu sana, lakini imeniathiri juu mimi mtu anatumia bodaboda napitianga hii njia nikienda kwa shughuli zingine.
Naam, shukrani kwa wakati wako.
Na
Mimi naitwa Francis Mainge.
Mimi ni mkaaji hapa Matopeni. Sasa hii mvua imenyesha, kufika saa 6 maji imekuja, kapita juu ya daraja, kwa kidogo, kakuja na miti, miti kabomoa daraja.
Kwa hivyo unasema maji iliweza mvua ilianza kunyesha mwenendo wa saa 6 kuamkia leo ama jana saa 6 mchana?
Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Yeah. Mvua ikanyesha, kwa kaa kidogo kufika saa 6:30 maji imekuja mingi kabisa, ikapita juu ya daraja, imekuja na miti, miti ikabomoa daraja. Imebeba mpaka manguruwe.
Unaweza kutuambia ni manguruwe kama ngapi imeweza kubebwa ama una uhakika?
Ni kama 30 hivi ndio imebebwa.
30. Wewe mmoja, wewe ni mfugaji wa nguruwe?
Mimi si mkaji wa nguruwe, lakini mimi ni mkaji hapa.
Na wakaji wa hapa wameweza kuathirika vipi kutokana na hali hiyo ya nguruwe kuweza kubebwa?
Sasa wameathirika kwa maana sasa hakuna nguruwe mtu anaweza shika, ni kuachilia tu iende. Kwa hivyo sasa tunaomba Mola.
Pia nimeweza kuona kuna hii bridge ambayo ilikuwa inatumika kama kipita njia kuweza kufika maeneo yale mengine. Mmeathirika kivipi kutokana na njia kuweza kubomoka kama mnavyoona?
Sasa tumeathirika kwa maana tuwezi vuka hapa mpaka tusunguke kilomita 1 ndio tuvuke ng'ambo ile.
Kwa serikali unaweza kuwaambia nini ama kuwafahamisha nini kutokana na kuathirika huku?
Mimi naweza sema serikali tusaidie kuja kutengenezea daraja. Maji hata imekatwa, hakuna maji sasa inavuka ng'ambo ile.
Stima, mnaweza kuathirika na stima?
Hata stima. Stima vikingi imeangusha. Kwa hivyo serikali ikuje